Binti wa Kahaba sehemu ya 31. Ilipoishia. Aliwaza Vivi kisha akainuka na kwenda chumbani alipokuwa amepumzika Richi. Endelea. Alimfikia akamsalimia kisha akamwambia, "Mambo mume." Mbaya sana Vivi, ina maana sintakuona tena ama vipi? Hapana, utaniona tu wala usijali, tutaona. Na mbinguni, mbona unaongea kama vile haijakuuma hata kidogo? Acha masihara mke wangu. Imeniuma lakini sasa nitafanyaje? Kwani si unakumbuka daktari alisemaje? Sasa fanya mpango niende Uingereza basi nikatibiwe. Ni kweli daktari alisema kule naweza nikatibiwa na nikaona akaunti yangu ina pesa nyingi tu zitatosha kabisa. Fanya hima mke wangu. Sawa, mpaka Ijumaa nitakuambia nilipofikia, wala usijali, kesho nitaanza mchakato. Vivi alimuitikia kisha akamng'ong'a kwa kumtolea ulimi nje, akaondoka akicheka sana. Alienda kwenye draw la kabati ambapo huwa wanaweka vitu muhimu kama hati za nyumba, kadi za magari, kadi za benki pamoja na vitu vingine kama hivyo. Akachomoa draw nzima akaelekea nayo sebuleni akaweka juu ya meza kisha akaanza kupekua pekua. Sasa naelekea kuwa tajiri, ama kweli haraka haraka haina baraka na subira ya vuta heri. Ningemua mapema ningepata wapi utajiri mkubwa kama huu? Lazima alipe kwa alichomtendea mama yangu. Aliwaza Vivi wakati huo anahesabu hati za nyumba ambazo zote zilikuwa na wapangaji tayari. Alikagua pia kadi za benki na kwa kuwa zote alikuwa anazijua haikumpa shida kutoa pesa muda wowote atakayotaka. Siku iliyofuata mapema aliamka na kadi zote akaenda benki na alichofanya alianza taratibu za kuhamisha pesa zote kutoka kwenye akaunti ya Richi na kuhamishia kwenye akaunti yake. Taratibu zote zilienda vizuri na kwa kuwa kila mtu alikuwa anamfahamu wala hakuna aliyemuuliza wala kumtia shaka kwa kilichokuwa anataka kukifanya. Baada ya kukamilisha kila kitu sasa ilibaki hatua moja tu ambayo ni saini ya meneja ya benki. Vivi akiwa ameshika karatasi zote na vielelezo aliingia ofisini kwa meneja. Akamkabidhi karatasi zile ambapo baada ya meneja kusoma kitendo kile cha kuhamishwa pesa zote kutoka kwenye akaunti ya Richi kwenda kwenye akaunti ya Vivi, kidogo ilimpa shaka. Alitilia shaka jambo lile ingawa alikuwa anamfahamu Vivi vizuri kuwa ni mke halali wa Richi, lakini pamoja na kumfahamu kote huko bado alikuwa na mashaka, hivyo alichokifanya alimpigia Richi muda huo huo. Richi akiwa kitandani amejipumzisha alisikia simu yake inaita. He. Huyu atakuwa ni mke wangu Vivi, sijui atakuwa ananiambia kitu gani. Aliwaza huku anapapasa ilipo simu yake ambapo aliipata akapokea na kusema, "Halo. Halo Richi, habari za asubuhi, mimi meneja wa benki B. Ah, meneja, niambie kuna usalama huko?" Usalama upo, mke wako yupo hapa, umemtuma. Yeah, kuna kiasi cha pesa nataka atoe niende nikatibiwe Uingereza. Lakini sawa, haina shida kama umemtuma, haina shida, nimekuelewa. Meneja aliongea akasita kisha akakata simu akamwangalia Vivian ambaye alikuwa amekaa kitini amekunja nne akimtazama meneja kwa jicho kali. Ina maana umeniona mimi mwizi si ndio? Vivi alimuuliza meneja huku amemkazia macho sana. Meneja akajibu, hapana, sio hivyo Vivi, ni kwa usalama wa wateja wetu imebidi tu nimuulize kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo hizo pesa unahamisha au huhamishi niondoke zangu? Zinahama sasa hivi. Chukua hii karatasi nenda kwa mhasibu chumba namba 14 mkabidhi hii ahamishe hizo pesa mara moja. Vivi alipokea ile karatasi akaenda kwa mhasibu wa benki na ndani ya muda mfupi pesa zikahamia kwenye akaunti yake. Vivi alicheka mno baada ya kutoka pale. Muda wote alikuwa mtu mwenye furaha, aliendesha gari huku anaimba nyimbo mbalimbali za Bongo Flava.
Kama nawakwaza semeni, hautukwaze tajiri. Kama nawaboa semeni, hautuboi tajiri. Kama nagubu semeni.
Eti ng'ombe wa maskini hazai nani kasema, mama nimelipiza kisasi, asante kwa kunizaa na uko ulipo lala kwa amani mama, mwanao nimepambana haswa. Alijisemea Vivi kisha akafungulia redio ya gari mpaka mwisho akaendelea kuserebuka.
Pozi na mwendo wako unanifanya nidate, tabasamu usoni mwako sitamani kwenda popote, ndefu ya twiga shingo yako mie hoi waniokote, mitamu michezo yako niseme nguo zote matope, wapendeza machoni mwangu mwangu mwangu, kwa mavazi unayotupia, shaachana na machangu changu changu, doa nimeshawakimbia, hatuimbu kwa rungu.
Alifika sehemu akakuta watu wamejikusanya alafu wanasimamisha magari lakini magari hayasimami. Alisogea karibu, watu wakampungia mkono ishara kuwa asimame. Akafanya hivyo na kabla hata hajasimama vizuri watu walifungua mlango wa nyuma ya gari lake. Wakampakiza dada mmoja aliyekuwa hajitambui, kisha baadhi ya watu wakaingia ndani ya gari na wakati Vivi bado anashangaa, mmoja wa watu wale akasema, "Asante sana dada, una roho nzuri sana, naomba tumuwaishe hospitali, huyu dada atakufa eti." Vivi kusikia vile hakuwa na namna, aliwasha gari, safari ya kwenda hospitali ikaanza. Ingawa hakuwa na lengo la kumsaidia yule dada, ni ile basi tu wameshampakiza. Wakiwa barabarani, watu wale kwenye gari waliokuwa wamenyamaza muda wote walianza kuongea. "Dada, tunashukuru sana, matajiri wengine walikuwa wanatupita tu, huyu dada Mungu amsaidie apone jamani." Mmoja wa watu wale alimwambia Vivian. Vivian akamjibu, "Wala msijali, mambo ya kawaida, kwani huyo dada amefanyaje? Huyu dada ana mpenzi wake. Sasa miezi kadhaa iliyopita huyo mpenzi wake alikutwa ndani kwake amepigwa sana sehemu za kichwani na watu wasiojulikana, akapelekwa hospitali ambapo alikuwa anatibiwa kwa muda wote mpaka leo asubuhi mauti yalipomkuta. Poleni sana, huyo kaka anaitwa nani na ni akina nani walimpiga?" Haijulikani akina nani waliompiga, lakini anaitwa Eroji. Eroji? Ndiyo, unafahamu. Vivi aliposikia ni Eroji, alipiga mahesabu ya haraka amshushe yule dada, lakini akawaza tu amsaidie. Afe mbwa yule, kumbe alikuwa ananisaliti. Aisi wanaume nitazidi kuwachukia mpaka siku na kufa mamae zenwe. Aliwaza Vivi. Wakati huo macho yake yamekuwa mekundu kwa hasira na hali ile. Mmoja wa watu waliokuwepo ndani ya gari aliona hali ya Vivi, hivyo akamuuliza, "Dada, mbona umebadilika ghafla, kuna nini?" "Hamna, nimeumia." Na historia ya huyu dada, huyo kaka haijajulikana nani alimpiga, ina maana hakuwataja. Hapana, huyu mpenzi wake alienda kwake kumsalimia ndio akamkuta katika hali ile, na hakuna ushahidi wowote iliyowezesha watuhumiwa kukamatwa. Pia hakuweza kutaja mtu kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya, ni miezi kadhaa sasa imepita akiwa hospital hajitambui mpaka leo umauti ulipomfika. Inasikitisha sana, na huyu dada inaonyesha alikuwa anampenda sana Eroji eti. Ndiyo, walikuwa wanapendana mno kipindi chote, huyu dada alikuwa anamuuguza maskini, lakini ndiyo hivyo, haikuwa mipango ya Mungu wawe pamoja. Vivi alinyamaza kimya kwa sababu aliona kama watu wale wanampandishia hasira, hivyo hakutaka kusikiliza maelezo yale. Aliwafikisha hospitali akawashusha, kisha akageuza tayari kurudi nyumbani, lakini alipofika getini, alirudisha gari nyuma akaegesha kwenye maegesho ya hospitali ile, akashuka moja kwa moja akapiga hatua kuingia ndani. Alienda moja kwa moja mapokezi na bila hata salamu akamuuliza dada wa mapokezi alipo daktari mkuu, ambapo alipoelekezwa haraka alianza kupiga hatua kuelekea kwa daktari mkuu huku amefura kwa hasira na muda wote alikuwa anafyonza ovyo na hakuna aliyejua Vivi anamfyonza nani na kwa daktari mkuu alikuwa anaenda kufanya nini he? Itaendelea he.